Prince Indah, sisi tumewahi sema wewe si prince. Tumewahi sema wewe si prince, hatujawahi sema daddy. Mbona unaongezea watu pressure namna hiyo? Ni smarter kweli? Prince Indah, when the bar is too low. Hey, unafanya vitu kama hizo. Yaani niliona hiyo motorcade nikachoka akili. Niliona machopa nikachoka akili. Na hii economy ni madola zinarushwa kwa huyo msichana. When the bar was too low, Prince Indah decided to raise the bar. Yani mi nilikuwa nafikiria ni Nigerian movie. Nimewatch mpaka naweka pause na shindwa hii ni movie ama hii ni nini, kwa sababu mi nilizoea kuona vitu kama hizo kwa Nigerian movie. Hey, hapana. Sasa unafanya wanaume wanakaa gumegume tu. Prince Indah, yaani bibi yako amefanya wasichana wengine wakae tu skirt tupu. Jameni, ni smarter kweli? Prince Indah, sisi hatujawahi sema wewe si prince. Hiyo ilikuwa too much for me, was too much for us. Hiyo hapana. Sasa maneno ya wedding tumemaliza. Tumemaliza because hatutafanya comparison. Si smarter Prince Indah. Tumechoka akili. Tumechoka akili Prince Indah. Unaleta ugomvi kwa familia. Si smarter Prince Indah. Sitaki kuoverthink.
Ile haikuwa wedding, ile ilikuwa show off. Mtu ameoa 10 12 years a wedding. That was not a wedding. But congratulations for showing the world that we Luos, we can live big and huge and large. Yeah, congratulations Janabi, juu Janabi ametuonyesha vile ukiwa na doo kama mjaka unaweza kuwa confused, ukuwe na misplaced priorities with your money. Oh yes. Sijaiona wedding.
Sasa magari zote Wakikuyu wana rent, Prince Indah wamehire, wanaenda kushow off nayo huko Migori. Nonsense. Wakikuyu wananunulia kiprado, mna haya mnaenda kushow na off. Sasa hii Prado yote ukienda kwa yard upati PR Prado, wamehire yote.
Simu jipige makofi tafadhali. You look lovely. Watu wameenda out of their way wakafuliza, watu wana look the part. We, karibu nifikirie bwana na bibi harusi wameingia. Ah, karibuni sana. So, do me a favor. I want you to clap according to how the person seated next to you is looking like. Clap according to how the person seated next to you is looking like. Uh-huh. And then clap according to how you are looking like. Aya, for the gentlemen in the house, of course, it is a Luo affair. Tafadhali, compliment the lady seated on your table. Come on, man. Mwambie, my sister, you look amazing. You look ravishing. You look demure. Angalia kama ni nywele, mwambie, my sister, that hair is so expensive. You know you're wearing a Probox on your head. Come on. Compliment that madam. Shower her with compliments. Sasa wale mademu wamekaa peke yao, mukae strong, mukae too strong. They say that what a man can do, a woman can do better. Now, ladies, it's about time we revenge the compliment. Sasa angalia huyo mwanaume amekaa kwa meza yako, and then mwambie umejaribu. Ladies, come on, man. Aya, basi mwambie kitu poa. Mwambie, I like your wallet. Yeah. So, before the program begins, I want to shuffle people a little bit. So if you know that you are seated where you don't want to sit, this is the only chance you have to switch. Umekuja na mtu wako, lakini umeona mtu mwingine. Umeona mjaluo mwingine uko zile, ay, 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 ay. Eh? If you want to change, this is the time. All right. Very simple house rule. Take care of your property. Okay? There's a lot of Luo men around. We are not going to be announcing mic check 1 2 1 2. There are a lot of Luo men around. We are not going to be announcing lost wives or lost husbands. Tafadhali take care of your property. Mtu wako akiamuka, amuka na yeye.
Isikuwe Obinna, I came with my husband, I cannot see him all of a sudden. You can see the way the ladies did not come out to play. The ladies went out of their way. Karibuni sana, today is a beautiful day. This is an international event. Today is a holiday. Now because it's Sunday, today celebrate kesho. So we need to start with a word of prayer, tafadhali. Let's start off our word of prayer so that tuanze. If you are still seated down, you are a devil worshipper. Holy Ghost fire. If you are still seated down, you are a devil worship. Let us start with a word of prayer. Tafadhali Minister Janet Otieno, kuja utupeleke mbinguni. Najua uko karibu sana na Yesu. If you have a hat, please remove it. If you have a weave, also do the same. Oh, sorry, sorry, sorry. Nikupea tu Mungu heshima. Nilikuwa nafikiria kumbe imeshonelewa. It's fine. It's fine. All right, this is a word of prayer.
Wacha tufunge macho tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru, tunaliinua jina lako takatifu kwa sababu wewe ni Mungu. Asante Kristo kwa sababu umetupatia siku njema, siku ya kufurahia, siku ya kusifu na siku ya kufurahia ambayo umetenda katika maisha ya watoto wako. Tuko mbele zako jioni ya leo, tunakukaribisha mahali hapa, kuja pamoja nasi, enenda pamoja nasi na kuwa katikati yetu tunapoanza. Tunaomba Roho wako Mtakatifu ianze pamoja nasi, tunaweka mkutano mkononi mwako katika jina la Yesu Kristo tunaomba. Amen.
All right, you may be seated. You may be seated. We are going to have a lot to eat and drink today. So you can see the cake is 157 kgs. But ladies, not to worry, if you don't get a piece when you're going home, you can pass by a supermarket and yeah, get something. So we're going to have a lot of good vibes today. Also, we have a lot of dignitaries in the house. We have a lot of our leaders in the house. They are busy individuals, but they made time to come and celebrate with, of course, Prince Indah, Mr. and Mrs. Prince Indah. So later on, we're going to be recognizing them. We're going to be giving them the respect that they deserve, and also they're going to talk to us a little bit. But I'm being informed that the lady of the day is about to arrive. Sasa madem, si mmejua venye tunafanya. Akiingia, really, toa nywele, rusha nini, do the thing. Vuta eyebrow moja nini, sinema ipande. Si ndio? Sauti ikuwe ready. All right? So that's how we're going to be doing it. But for now, Mr. DJ, nataka unitafutie ngoma ya mapenzi. Ngoma ya mapenzi hata ya Kiswahili jamani hivi. Alafu fanya mambo yako ngoma mbili hivi, alafu tuangalie bride amefika how far, alafu ndio tuanze shughuli. Finya tu play, iko karibu na stop. Ni